Ina maana umeshindwa kujifunza kunipenda Rake?
Natamani sana hiyo hivyo, lakini nahitaji muda Faira.
Basi sawa, fanya chochote unachojisikia. Nimechoka kukubembeleza sasa, inatosha.
Mimi sibaki humu ndani peke yangu bwana.
Kwani shida nini?
Mimi sina hata bando la kuperuzi.
Damn. We jana si nimekwambia kuhusu habari za Chris Bando?
Jana?
Eh. Utakuwa ulilala. Sasa sikiliza, iko hivi. Wewe una line ya Halotel?
Ndio.
Ukiwa na line ya Halotel peke yake unaweza ukapata bando kuanzia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu. Eh, hiyo ndiyo habari ya mjini. Alafu sasa Chris Bando, bando lake linadumu kwa muda wa miezi 8. Sasa cha kufanya nakupa namba zako umpigie, usitaki kunisumbua tena. Hizi namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Namba zake ni 0717048048 na namba nyingine ni 0785 73 63 61. Hizi ni namba kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kupata hilo bando, unatakiwa ulipe kwa lipa namba. Alafu kishamaliza muamala wako mtumie kwenye moja ya hizo namba ambazo nimekutajia. Hakikisha tunapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luoga. Subiri muda mfupi, bando litaingia. Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Kwaheri.
Okay, bye.
Bye.
Ina maana kumbe huyo hayupo ofisini. Sasa anataka kuniambia nini? Em, ngoja.
Sikia, nilitaka nikupe maelekezo kidogo. Huyo bibi akija hapo, mwambie nimetoka kidogo. Ila mimi nakuamini wewe, naomba usimamie ofisi vizuri. Nimesafiri mara moja, kuna ishu zangu nazifuatilia.
Sawa bosi, pia asante. Lakini umesikia habari kuhusu Aisha?
Amekuwaje?
Aisha amesafiri na tena inavyoonekana ameenda mbali sana.
Wewe umezipata wapi hizi habari?
Mimi ndo nilimsindikiza airport. Na hata hivyo pia TikTok wameposti video.
Sawa, nikirudi nitajua cha kufanya.
Sawa bosi, safari njema. Ina maana yale maneno aliyoambiwa na Maria ameyapuuzia au imekuwaje? Mbona sielewi hapa? Inabidi niwe makini, inawezekana ni mtego.
Faira, sio kama mimi sitamani kuwa na wewe. Najua kwamba wewe ni mwanamke mzuri na unaweza kuwa na mwanaume yeyote ambaye anajitambua. Hata mimi katika maisha yangu natamani sana kuwa na mwanamke mwenye tabia kama zako.
Sasa nasubiri kwa nani?
Tatizo sio kuamua. Tatizo ni kwamba umekuja katika wakati ambao sio sahihi. Umenikuta nikiwa na vitu vingi kichwani, alafu Sina utulivu wa akili, alafu nimeandamwa na mambo mengi sana ambayo yanahusu maisha yangu. So nahitaji kwanza kusolve issue zangu.
Yeah, okay. Hebu naomba uniambie kwa sasa ni kitu gani ambacho kinakupa wakati mgumu au ni changamoto gani ambayo unaipitia?
Sidhani kama kuna ulazima wa kukuambia kila kitu sasa hivi. Acha tu nipambane mwenyewe.
Niambie tu hata moja kubwa ambalo linakupa wakati mgumu.
Inavyosemekana baba yangu aliuawa makusudi. Kwa kuona hivyo nikaamua kufungua kesi mahakamani. Sasa kuna mwanasheria mmoja nilizungumza naye ili aweze kunisaidia, lakini akaniambia nimpe milioni 1. Sasa mimi sina kazi, sina hiyo hela, yaani sijui atanifanyaje.
Naomba nikusaidie kitu kimoja. Nitaongea na mwanasheria ambaye anafahamiana na baba yangu, then nitamleta umwelezee kila kilichotokea. Huyo ndo anaweza kukusaidia.
Ah, okay. Nitashukuru sana kufanya hivyo, utakuwa umenisaidia mno.
Nitahakikisha nasimamia mpaka mwisho na utapata haki zako zote.
Thank you so much.
Ahadi zangu si kwa maneno tu, ni moyo wangu unavyokuita tu, na kila nikikosa nguvu, upendo wako waniamsha.
Nakupenda Rake.
Sitachoka, sitachoka, sitachoka kukupenda daima.
Na kwako pia.
Sitachoka, moyo umechagua jina lako, hata dunia ikibadilika.
Nice. Mbona unafanya hivi lakini? Eh? Tulikubaliana kabisa unakuja. Lakini si ajabu mimi sijakuona. Alafu upokee simu zangu Nice.
Mo, naomba usiwe unakuja nyumbani bila kunipa taarifa. Haileti picha nzuri.
Nilipata wasiwasi tu. Kwa nini upokee simu zangu? Eh? Nikahisi labda tutakuwa tumepata na tatizo. Na ndio maana nikaamua nije.
Nilipitiwa na usingizi.
Baby. Toka lini ukapitiwa na usingizi kiasi hicho? Hebu niambie bwana kama kuna tatizo. Maana mimi sipendi kukuona katika hali hiyo.
Hakuna tatizo. Wewe nenda, mimi nitakuja mwenyewe.
Nice. Yaani baada ya kukufanyia yote yale, leo unaamua kunifukuza nyumbani kwenu?
Mimi sikufukuzi Mo. Hebu kuwa mwelewa basi. Sio tabia nzuri wewe kuwa unakuja hapa nyumbani kama vile umenioa. Alafu unajua mimi kwa sasa akili yangu haipo sawa. Eh? Naomba nipe muda basi nimalizane na haya mambo.
Okay. Nimekuelewa.
Uwe na siku njema.
Sitachoka, sitachoka, moyo umechagua jina lako, hata dunia ikibadilika, daima nitakupenda.
Halo?
Mambo vipi?
Safi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu. Sasa nimekupigia simu, nilikuwa na shida na wewe muhimu sana.
Nakusikiliza.
Uje basi kama utakuwa na nafasi sasa hivi.
Okay, nitumie location.
Sio kama sihitaji mwanaume mama, lakini kuhusu Mo sina hisia naye hata kidogo, na nilimkubalia tu ili nikamilishe ishu yangu, lakini kiuhalisia mimi simpendi.
Sasa hapo umetafuta lawama mwanangu. Alafu ukumbuke sasa hivi bado kesi haijaisha. Ukimwonyesha kumkataa tu anaweza kaharibu mpango yote tukakosa kila kitu.
Usijali mama, hapa ameondoka kwa hasira. Baadaye nataka niende nikamtulize, lakini kuhusu kuharibu mpango, ninahisi hawezi kuharibu kwa sababu ananipenda sana.
Haya, sawa. Na umefikia wapi kuhusu lile swala la mwanasheria?
Nataka nikitoka huko niende nikazungumze na kaka, maana mimi sijajua chochote.
Vipi, umefanikiwa kumpata?
Nimemtumia location, amesema anakuja.
Okay.
Juisi yako ni tamu.
Asante.
I hope nawe pia utakuwa mtamu.
Kwa hiyo mimi naliwa. Acha masiara basi.
Sitachoka, sitachoka, moyo umechagua jina lako, hata dunia ikibadilika, daima.
Baby, naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukosea, na nimekuja hapa ili nikutulize.
Kwa hiyo utanipa au?
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukutuliza. Sasa sijui unataka nikupe nini.
Hivi Nice, unanichukuliaje kwani? Eh? Unaniona mimi mwanaume ambaye sijakamilika? Mara zote nikikuomba unanyima. Unakuja mpaka hapa nyumbani unaondoka bila kutoa kitu chochote. Unakuwa na maana gani?
Usiwe na hasira basi. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukutuliza.
Sasa sikia nikwambie kitu. Siwezi kutulia mpaka unipe hicho kitumbua.
Mimi naenda nyumbani, maana naona wewe sio mwelewa.
Unaenda wapi? Nice. Leo utanisamehe. Kama usiponipa kwa hiari yako na kwa hii hali nilokuwa nayo na kubaka.
Sio mwanasheria, mbona alisema amefika.
Karibu, fungua.